Unaona demu unakatia peke yako, jiulize maswali sana. Ukipata tu demu ni wewe tu ndio uko peke yako, jiulize maswali. Huyu demu si kienyeji. Huyu mtoto si kienyeji, huyu ni Mjaluo. Na quality zote si mpaka akwambie ni Mjaluo, unaweza
Loyalty, loyalty, loyalty.
It's your boy OfficialFlexis and I'm back again with a new video, and of course this is your best loyalty test show here in Kenya. Emazee, tumekuwa exams, sasa tumekamaliza and we are back to work like we never left. Na leo niko na couple moja ambayo tuliwahi sanitize some days back. Nataka leo tupige nao story kidogo tuone vile wanaendelea na vile hii mapenzi inawapeleka. So guys, if it's your first time here, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, share and do everything that can make this channel successful. Home for entertainment. Ha? Mambo,
Poa.
kumbusha jina.
Naitwa Vida.
Wazee, leo umevaa Safaricom, unafanya adverts ama?
Zi.
Vida, Vida. Bro, unaitwa?
Baby face.
Sasa nataka uface camera waambie leo watu wewe ndio baby face.
Ni ajeni. Mimi ndo baby face. Vile umesema.
Kuna watu wanasema ati history yako na huyu dem ni script, ati huyu si dem wako.
Huyu ni dem yangu. Kwanza hata si dem sahi. Huyu ni bibi yangu. Tumekaa naye for more than 6 months. Na according to the constitution, ukikaa na dem more than 6 months, huyo ni bibi yako. Na mtu mwingine akichezea unaweza msue.
So saizi mnaishi pamoja alafu kabisa kabisa ushamchukua.
Huyu ni bibi yangu, si dem yangu.
Madam, ni ukweli ama huyu jamaa anajichocha tu hapo?
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Mm.
Saizi hata uone msee huko hivi na kagari kake huwezi amua ku
Hazi. Mi huwezi nishtua na gari.
So hebu niambie nini yani one thing that makes you love this guy. Yani kitu tu yenye inakufanya you feel like he's the only guy.
Like he's caring, understanding. Yeah, I think. Hata kaa na gari, mi gari, no. I'm contented with him.
You are just contented with him.
Yeah.
Bro, tell me one thing that, not one thing, everything that makes you feel like this is your deserved girlfriend and wife.
Ni mrembo vile unaweza ona. Amebarikiwa kila kitu.
Tusogee hiyo side ingine itafute kupita.
Nataka nirudie hivi. Huyu dem ni mrembo. Huyu dem ako na figa. Huyu dem ni Mjaluo na huyu dem ameridhika na mimi. Unajua kwa hii dunia mimi husema shida ni upate amba mrembo akupendi. Lakini kama mimi na feel poa kwa sababu nilipata mrembo mwenye ananipenda. So unapata like life inakuwa poa mkiwa na do. Na lazima mkuwe na do.
So wewe hii mapenzi yako imekuwa driven na do ama siku ingine hauna do lakini bado una maintain relationship?
Mtoto ni kama hata huna do. Lakini tusidanganyane, lazima ukuwe tu na do.
Kiasi fulani.
Yaani hata kama yeye mwenyewe demand, lakini kuna vitu zingine ukikosa kumfanyia kama mwanaume una feel like kuna place una mess, unapata.
So what are your plans, like una plan? Si sasa umemaliza exam, by the exam imekupelekaje?
Exam obvious ukisoma inakupeleka poa. Na trick pia exam ni kusoma. Exam haiwezi kupeleka mpaka ulisoma. Mimi nipeleka poa, lakini kuna pale penye zilikuwa zinanipata off guard naelewa sikusoma. Iko tu hivyo.
Ah, ni swali hukuelewa ama ulisahau tu kidogo?
Zi, kama sikusoma sikuielewa.
Tusonge hii side kama kuna kagari kanakuja. Twende hivi, twende huko. So, hii madam, wewe exam imekupeleka aje? Imekusumbua kweli?
Imenisumbua kidogo but zingine una hope for the best juu.
Kila kitu itakuwa in position.
Yeah.
So I was asking like which plans do you guys have like for a couple, labda kuna watu hapo nje wana date siku tatu wanaachana, wengine nini nini, kosa moja mbili wanakosana, like what's your plan to this lady?
Plani ni kusema tu hivi.
Oe.
Plani ni kusema tu hivi. Unacheki kwa hii life. Na napeana tu rahisi kwa hii life. Bazejo usikuwe na tamaa nyingi.
Kwa hii life usikuwe na tamaa nyingi. Ukipata ule mwenye uko naye, we ridhika. Unapata? So that hata kama atakuja cheat, we hata sasa ndo ukimove on anajua like, ah, huyu guy ananga mistake mbaya.
Mbaya.
Lakini ukipata mtu tulia. Kwa sababu tena ukirudi tuseme ukuwe single, uanze kupata kutafuta ingine, mazini za kuchukua long before settle. Na hii miaka zetu za 25 26 unaweza shtukia hujaoa.
Yeah. Sasa uko 26.
Mimi sasa niko 26 years.
Na madam uko?
20 na turn 21 July.
21 July. So bash amazing iko ina come.
Ita happen. Alafu kuna kitu kingine ulikuwa umeongelea ati sasa nimemaliza mtihani tunapanga nini? Of course sasa hii ndio time ya kusikia raha ya university.
Usiye call bro. Ni jamaa muhimu sana.
Inafaa tuende to explore places. Unajua huku ni coast na huku ndo penye kuna raha. Inafaa tu explore places kama Malindi, tuwatembelee Malindi, tuingie Watamu, tuone inasema aje, tuingie Mombasa, Ala Park.
Watamu.
Tuone hizo vitu zote. So that hata mtoto akitoka hapa nyumbani aende huko Bondo ama aende wapi, wakiongelea Gede Ruin anajua Vasco da Gama Pillar, anajua Fort Jesus nini. Na hizo si ati ni expose mara ya kwanza nimemfanyia. Tunataka tuifanye na tena na tena.
Na tena na tena. Kwa sababu tu yani ya ku make memories, creating memories, love and all that.
Tuko ni poa kwa relationship.
Yani ina bind real relationship yako.
Yeah, ina mtoto mpaka umtreat saa zingine by the way.
That's very nice. Yani ina sound vizuri sana. Magaldem wapo nje muone wanaume wenye anaweza kutreat msee, anaweza kufanya bond yenu yani kuwe strong sana. So mami, hebu niambie wewe una plan nini yani kuplan hiyo jamaa yako?
Mi na plan tu kumpenda. Si plan kumcheat. Yeah, hata ni muintroduce kwa maparo. Kitu kama hiyo.
When are you going to do that?
Nikienda holiday.
By the way, holiday inaanza kesho. So ni voting ni kesho. So nakuona mbele mbele sana kwa siasa. Are you someone mwenye maybe in future unaweza kuingia kwa siasa?
Niko na political ambition na hiyo kitu imenionekania kwa vision sana. Lakini
Political ambition na imemuonekania kwa vision. Are you a poet?
no.
Yeah. Ama hii ni mistari tu natumia ku
Ni ustukia tu zimekuja zenyewe. Unanipata lakini.
No.
So ni something nimekuwa naiona hadi nimeambia wife, najiona walai nimedunga suti ya Njonjo. Kama ulikuwa unajua Charles Njonjo.
Najua Jonjo.
Na nikienda kwa siasa mimi naenda kwa kampeni ya Malala mpaka kwa governor. That is something that najua by 2027 nitakuwa MP.
2027 when MP.
Nataka nitengeneze political ground sasa hii nyumbani kwetu Kakamega. Na naenda huko kwa siasa ingine mbaya sana.
I really like your confidence na napenda venye yani una program vitu yako mazee. Mami, like sasa yeye akiingia kwa siasa, nini we labda inakufanya unakuwa busy sometimes kama uko naye? Yaani what keeps you busy kama uko naye? Ye labda namuona sana sana kwa siasa hizi za shule huko nje yote.
Na mi ni music too 'cause I like dancing.
Music. You like dancing.
Yeah. Na magame too.
Alafu na magame.
Yeah.
Lakini umchezi.
Azi. Si mchezo.
Wacha basi nikukumbushe kidogo tu huko nyuma. There was a time tulikuwa tunaangalia simu yako, ulikuwa ex kidogo alikuwa anakusumbua sumbua and all that. Bro, umenotice labda kitu kama hiyo ama kuanzia hapo ulishika simu na mwenyewe ndio una maintain?
Sasa si unajua. Yaani hiyo ni swali ilikuwa inafaa ujijibu kwa sababu gani bado niko na yeye. Inaweza kuonyesha ni kama bado anaendelea ama aendelee. Kwa sababu akiendelea si unajua penye ningekuwa. But niko hapa. Tena kitu kingine naweza sema Flex. Unaona demu unakatia peke yako, jiulize maswali sana. Ukipata tu demu ni wewe tu ndio uko peke yako, jiulize maswali. Huyu demu si kienyeji. Huyu mtoto si kienyeji, huyu ni Mjaluo. Na quality zote si mpaka akwambie ni Mjaluo, unaweza confirm.
Naweza confirm.
Unanipata?
Nakupata.
So mimi siwezi sema like ati huyu mtoto na expect mimi peke yangu ndo nikue, lakini ye mwenyewe anajua. So long as mimi ni number one. So long as mimi ni number, I care the less.
Number one.
Unapata? Na hivyo ndo vile mimi nadhani ma youth man tuko tuna survive kwa sababu huwezi penda peke yako, unaelewa? Na nikikufa leo huyu demu ataoleka.
Ataoleka.
Kwa hivyo sifai tena nilinde territory sana. Ni yetu mapenzi, yeye mwenyewe ndiye inafaa alinde territory ya. Bora nisione na hajai nionyesha kwa macho hivi.
I like that. So mami, hebu ambia madem kama wale wawili wenye labda machali yao wako ama mtu yote anaangalia hivi, hebu ambie siri yako ni gani ya kumaintain relationship?
Avoid to like kucheat. Love that guy. Umpende hata kaa hana do.
We mpende tu.
Ukisema hata kama ana do unamaanisha?
Cause good things take time juu. Maybe atakuwa na pesa hapo mbeleni na tena si utajileta. So, kuwa tu patient naye. Yeah.
I like that. So bro, what advice can you give it to people like us wenye mpaka saa hizi labda hatujaangukia mita ya kudate?
Mimi naweza sema God's time is the best. Usiai kuwa na pupa, usiai kuwa na pressure. Hadi wale wasee wenye wako single. Mazee jo, msikuwe na pupa ya kunyonga. Kuna tu time ukuja tu na Mungu anakupatia mbavu yako. Unapata? So mimi siwezi ona it is too late or it is too early. Hata mimi labda inaweza kuhamia kwa njia. Unanipata? Lakini mimi wale watu wenye bado naweza waambia nyinyi endeleeni kung'ang'ana kwa sababu ni vibaya kukufa bila photocopy yako kwa dunia ilhali we kuna mtu alimake effort ya kuleta, unanielewa?
Duniani.
Hiyo tu ndo advice yangu kwa watu wote.
Thanks mazee. Mimi nimeshukuru sana kuona nyinyi. Muendelee kupendana. I wish you the very best. Mungu awabariki na hata mkuwe na familia kubwa sana mkiwa pamoja.
Nashukuru. Kuna kitu nafaa niambie watu kuhusu Official Flexis.
Sawa.
Mimi naitwa Babyface. Na ningependa kuambia hivi. Pwani University promoting Official. Hii kitu yake iendelee. Tutaweza kujivunia huku nje kama vile watu wanajivunia watu wao. Wakina Crazy Kennar huko. Na tuseme ya kwamba Official Flexis ni best yangu, tunatembea na yeye, ni classmate. Kwa hivyo watu wenye tuko pia jamani, tu promote. Si lazima Official akwambie subscribe to my channel. Lakini take an initiative, enda huko subscribe. Ambia mabest yako wa home. Ndio tutakuwa tunakuza huyu jamaa. Alafu pia wewe don't give up. Ile vision yako ya kuweka billboard Nairobi, Bungoma na kila places yenye utarock, mazee moral.
Thanks mazee.
Wazi.
Aki, yani apart from doing a video with you guys, yani I feel motivated mazee. Thank you so much.
Sawa.
Mungu awabariki mazee. Asante. So guys, that has been Babyface na demu wake. We love this couple. Tunawapenda sana. Yani they are leading couple hapa shule ambao wanapeana motivation kwa watu wengine pia wenye wana date. So guys, continue watching our Choices of Love. That's episode 1. Tunawaleta episode 2 in the next few days. Na tulisema in this video we are bringing all those people wenye labda waliact loyalty test wakakosana nini nini, because these people have a real test of life situations za mapenzi, unaona? So we are not doing anything kibaya, we are just bringing you people. Kama wewe pia una feel kuact na sisi, nilisema you can DM on Instagram Official Flexis ama UDM Mass Kenya, which is a Instagram page pia. Facebook ni Flexis Ndiwa na TikTok bado ni official, Flexis Official. Make sure you subscribe hapa, comment na mkumbuke director wangu is on the road to 5K subscribers. Igoldena Official. Make sure unaenda kusubscribe hapo, anafanya kazi amazing sana. Umeona ile movie yenye imeeditiwa na simu. So help us reach our targets. Tusaidie tu, just subscribe, turn on notification bell, comment. We always doing our things in a